Novemba 22, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Augustino Senga ametoa taarifa kwa umma na kueleza jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe, Joseph Osmund Mbilinyi, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Pascal Yohana Haonga, mbunge mstaafu, Mdude Mpaluka Nyagali, Apolinari Boniface Margwe, afisa habari wa Chadema na Adam Hassan Kasekwa, mlinzi wa mwenyekiti wa Chadema. Wengine waliokamatwa ni Paul Joseph Paul, afisa wa Chadema kanda ya Nyasa Mbeya, Kevin Kenneth Ndabila, afisa habari kanda ya Nyasa, mkazi wa Mbeya, Michael Lyson Msongole, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbozi, Mlowo Muhamed, mlinzi wa Mbowe, mkazi wa Dar es Salaam, Alfan Hassan Mbire, mlinzi wa Mbowe na Ezekia Elia Zambi, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Kamanda Senga amesema tukio hilo limetokea eneo la stendi ya zamani ya Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe majira ya saa 4:30 asubuhi baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo hakupangiwa, na ndipo askari waliapa amri kutawanyika, lakini walikaidi. Ndipo askari waliamua kuwatawanya kwa nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe na kuwajeruhi askari wawili maeneo ya kichwani, usoni na puani, na kwa sasa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbozi. Jeshi la polisi mkoani Songwe linatoa wito na kusisitiza kuwa viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaepukika kwa kufuata utaratibu, ili jeshi la polisi liweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba.